Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Bungoma sasa ambako shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ziliathirika mapema hii leo baada ya madaktari kugoma kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Ni hali ambayo iliyomlazimu gavana Kenneth Lusaka kufika katika hospitali hiyo ili kuwazungumzia madaktari hao. Robert Wanyonyi anaarifu zaidi.
Ndiyo masaibu yaliyomkumba katibu wa serikali ya kaunti ya Bungoma Murumba Chuli wakati alipokuwa akijaribu kuwatuliza madaktari waliokuwa wamesusia kazi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Madaktari hao wanalalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao.
My socks is smelling. In fact, patients are smelling better than us. Hatujaoga. We are smelling like dogs that are sick, suffering from diseases. I cannot approach a patient today.
Madaktari hao walidinda kutekeleza majukumu yao mapema leo, huku wakifunga lango kuu la kuingia hospitalini humo wakishinikiza walipwe mishahara yao.
Today, we are launching what is called Bungoma Hospital Workers Okoa Mshahara Campaign. So I want us to start with this chorus as we proceed. Solidarity forever. Solidarity forever.
Juhudi zote za afisa huyo kuzungumza nao zilizimwa kwa mayowe, hali iliyomlazimu kuondoka kwa ghafla, huku mambo yakizidi kutokota. Ilichukua hatua ya haraka ya gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kufika mwenyewe ili kutafuta suluhu kwa mzozo huo uliolemaza shughuli kwa muda wa masaa 6.
There was a delay in releasing of funds from Treasury, and that has occasioned the delay of payment of salaries this month. Therefore, whatever you are asking, I'm happy that you have come to express them, and that even Treasury can see that the delay in releasing of funds affects service delivery.
Aidha, Lusaka aliwashawishi madaktari hao kurejea kazini baada ya kutoa hakikisho la kulipwa mishahara.
I just want to assure you and to appeal to you that you have come. I have heard the grievances, that we go back. Of course, you know that although I'm a governor, I can't just go to pick money from anywhere to pay you now. It's not possible. I mean, it's also good to be realistic, unless I'm giving you my personal money, which I've also not earned. So it's not possible, but I've been assured that the money should reflect by 1 today in your accounts. That I've been told by the bank. So I think I would request that we walk back quietly the way we came.
Robert Wanyonyi, KTN Leo.